Habari, naitwa Ipyana Collins Magoba, mtaalam wa tiba lishe, virutubisho lishe kutoka Eternal International. Leo nipo kwa ajili ya kukuelezea maradhi kadhaa yanayosumbua Watanzania kwa sasa au dunia kwa ujumla kwa sasa. Nitapenda kuelezea mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kuna maradhi mengi ambayo yanawasumbua wanawake kwa sasa, ikiwemo kukosa mtoto kwa muda mrefu, uvimbe wa kizazi, saratani ya kizazi, maumivu chini ya kitovu na mengine mengi kama hayo, ikiwemo kama chango na mengine mengi. Leo nitaelezea machache na kwa ufupi, lakini nikupa suluhisho la matatizo yako. Nitaanza na tatizo la lower abdominal pain, maumivu chini ya kitovu. Imekuwa tatizo ambayo inawasumbua wanawake wengi sana kwa sasa, kwamba anapata maumivu makali chini ya kitovu, aidha akiwa wakati wa period au akiwa wakati anashiriki tendo au wakati akiwa anafanya kazi ngumu au wakati anafanya matembezi, anakuwa anapata maumivu chini ya kitovu, kitaalamu tunaita lower abdominal pain. Lower abdominal pain ni matatizo haya yanaweza kama yamesababishwa na vitu vingi. Inaweza kama imesababishwa na tatizo moja, inaweza ikawa ovulation disorder, yani kwa Kiswahili tunaita chango la uzazi, ambayo hayo tunayakadiria na kuwa usawa wa kitovu chini ya kitovu yanamshikilia sana, kwa imezoeleka kwa jina kawaida tunasema chango la uzazi. Lakini pia pana maumivu ambayo yanakuwa aidha upande wa kushoto au wa kulia chini ya kitovu, usawa wa sentimita 4, ambao tunaita hydrosalpinx. Hydrosalpinx ni mishipa au mirija ya uzazi, fallopian tube, kujaa maji mazito na uchafu, ambayo inasababisha mirija hiyo kuziba, ambao anakuwa anapata maumivu upande wa kushoto au wa kulia chini ya kitovu, ambayo kitaalamu tunaita hydrosalpinx. Sasa sisi kama Eternal International tumekuja na product inayoitwa Soybean Eternal International, ambayo soybean iko vizuri katika swala zima la kuweka mfumo wa homoni vizuri kwa mwanamke ambayo ni tatizo la hormone imbalance, lakini iko vizuri kwa wale ambao wenye matatizo ya mirija kuziba, yani hydrosalpinx, mirija ya uzazi fallopian tube kuziba majimaji na uchafu. Iko vizuri katika kuzibua mirija ya uzazi. Lakini kwa wale wenye matatizo ya chango ya uzazi, kwa Kiingereza tunaita ovulation disorder, iko vizuri katika kuwasaidia. Karibu sana tukuhudumie, tunapatikana mikoa yote.